Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Insha Allah tutasoma risala fupi inayohusiana au inayosema wakulu washrabu fi Ramadhan للشيخ صالح بن عبد الله بن حمد العصيمي حفظه الله تعالى. Risala hii inayosema wakulu washrabu, kunyweni, kuleni na mnywe, fi Ramadhan, katika mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhani. Risala hii fupi tutaisoma katika wakati huu kabla ya tarawih. Qala bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala ja'ala fi fardhi siyami al-imsaka 'ani at-ta'ami wash-sharab. Sheikh Al-Usaimi Allah muhifadhi anasema katika risala yake hii, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala fi fardhi siyam, amejalia katika ufaradhi wa kufunga, al-imsaka ani ta'ami wa sharab, kujizuia kutokana na kula, ani ta'am, kujizuia kutokana na kula chakula na vile vile kutokana na vinywaji. Shekhe Allah muhifadhi, kwanza kabisa ni katika wanachuoni ambao wako hai, bali ni katika walimu wanaofundisha katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fahuwa hayyun yurzaq, shekhe huyu yupo hai na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku. Katika risala yake hii anaongelea mambo mawili, jambo la kula na kunywa katika mwezi wa Ramadhani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika faradhi ya kufunga ni kujizuia kutokana na vyakula, kwa maana kujizuia kutokula na vile vile kujizuia na vinywaji, kwa maana kutokunywa. Ameyachagua mambo haya mawili kwa sababu ya umuhimu wake, kwa maana yoyote yule ambaye anakusudia kuiendea ibada ya funga, cha kwanza kabisa lazima ajizuie na mambo haya mawili. Wala haina maana kwamba funga ni kujizuia tu na kula na kunywa. Yako mambo mengine ambayo wanachuona wanayataja ambayo yanahusiana na funga ya mwezi wa Ramadhani, mambo ambayo mtu anatakikana kujiepusha na mambo hayo, kaljimai fi nahari Ramadhani, kama vile kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani, wasair almufattirat, na vile vile vifunguzi vinginevyo ambavyo ni sababu ya kufungua au sababu ya kubatilisha funga. Yote hayo shekhe ameyataja na ameyatanguliza haya mawili kutokana na umuhimu wa haya mawili. Qala wa awrada fihi subhanahu wa ta'ala al-amra bihima, na vile vile Allah aurada fihi, akaleta ndani ya mwezi huo wa Ramadhani al-amra bihima, kuviamrisha hivi viwili. Yani katika mwezi wa Ramadhani Allah ameamrisha ndani ya mwezi huo watu wajizuie kutokana na vyakula na vinywaji, na ndani ya mwezi huo Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ameamrisha watu kuviendea vitu hivyo viwili. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al-khaytul aswad min al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wakulu washrabu, na kunyweni na kuleni na mnywe, hata yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka iwabainikieni nyinyi uzi mweupe, min alkhaytul aswad, kutokana na uzi mweusi, min alfajr, katika wakati wa alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha Allah akasema, kisha kamilisheni baada ya kupambaukiwa nyinyi na huo uzi mweusi mweupe kutokana na uzi mweusi, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameamrisha mambo mawili. Katuamrisha tule na tunywe mpaka alfajiri ya pili inapochomoza. Tumeamrishwa tule na tunywe, kwa maana tumepewa ruksa. Kisha alfajiri kisha chomoza ni haramu, kwa maana tunatakiwa tukamilishe funga, tujizuie kutokana na jambo la kula na kunywa. Hizi ni amri mbili ambazo zimekuja kwa wakati mmoja, kwa maana kuna wakati mtu yampasa yeye, bali ni amri kula na kunywa, na kuna wakati katika mwezi huu wa Ramadhani ni haramu yeye kula na kunywa. Kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytul aswad, mpaka iwapambaukieni nyinyi uzi mweupe kupambauka kutokana na uzi mweusi. Mtume alayhi salatu wassalam iliposhuka aya hii baada ya maswahaba zake kukosea, kwa maana wao walifasiri dhahiri ya Qur'ani kwamba uzi mweusi na mweupe ni uzi. Wewe tafuta uzi mweupe na mweusi, ukiweza kupambanua baina ya uzi mweupe na mweusi, basi wakati huo unatakiwa ujizuie. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam baada ya maswahaba zake kukosea akawarekebisha, akawaambia al-khaytul abyad huwa bayadun nahar, uzi mweupe ni weupe wa mchana. Kwa maana kuleni na mnywe mpaka iwapambaukieni nyinyi weupe wa mchana. Min al-khaytul aswad, al-khaytul aswad sawadul layl. Mtume alayhi salatu wassalam akasema uzi mweusi maana yake ni ule usiku, kiza cha usiku, weusi wa usiku, ndio maana ya uzi mweusi. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya aya hii ni mpaka iwapambaukieni nyinyi ule weupe wa mchana muweze kuupambanua na weusi wa usiku. Kwa maana pakianza kukucha tunatakiwa tule na tunywe mpaka ule weupe wa mchana unapopambauka, kwa maana alfajiri ya ukweli inapoingia, min alfajr, katika wakati wa alfajiri. Qala Sheikh, fal aklu washarabu u'tuniya bihima fi siyami min jihatayn. Sheikh anasema jambo la kula na kunywa, fal aklu washarab, jambo la kula na kunywa, u'tuniya bihima fi siyam, ni jambo ambalo limetiliwa umuhimu katika funga, min jihataini, katika pande mbili. Ihdahuma, pande ya kwanza, min jihati al-imsak, jambo hili limetiliwa umuhimu katika upande wa kujizuia, kwa maana yule ambaye anatakiwa afunge, jambo la kula na kunywa anatakiwa ajizuie na jambo hili. Huu ni upande wa kwanza wa sheria ya Uislamu, umetilia umuhimu upande huu. Anna al-insana, kwamba hakika mtu au mwanadamu, yu'maru bi an yumsika anil akli washarab, anaamrishwa yeye kujizuia kutokana na kula na kunywa. Huu ni upande wa kwanza ambao sheria ya Uislamu imetilia umuhimu jambo la kula na kunywa, kwa maana imetilia umuhimu wewe mwanadamu kujizuia kula na kunywa. Wal ukhra, na upande mwingineo, min jihati tanawuluhuma, ni katika upande wa kuvipata hivi viwili, kwa maana kula na kunywa, kuvitekeleza. Fa umira as-saimun bil akli washurbi, Sheikh anasema wakaamrishwa wale ambao wamefunga kula na kunywa. Fi qawlihi ta'ala, Katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka iwapambaukieni nyinyi weupe wa mchana, minal khaytul aswad, kutokana na weusi wa usiku, minal fajr, katika wakati wa alfajiri. Aya hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wale wenye kufunga ni lazima wao kufungua, kwa maana wakati wa kufungua unapofika sio khiari kwamba mtu anakhiarishwa kwamba ni khiari yake, huenda akala au akanywa. Ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi kula na kunywa, na amri hii imekuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mambo haya mawili alikuwa ameyaharamisha katika baadhi ya nyakati za usiku. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa aya hii anasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Allah anasema mmehalalishiwa nyinyi usiku wa kufunga kuwaendea wake zenu. Mbele ya aya hii Allah akataja mambo ya kunywa, yani miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahalalisha usiku wa kufunga ni kula na kunywa. Hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa kufaradhishwa funga hii ya Ramadhani ilikuwa baadhi ya nyakati za usiku ni haramu mtu kula na kunywa na kumwendea mkewe, kama anavyojulisha hilo al-Imam al-Bukhari fima rawa al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, katika kile ambacho amekipokea sahaba al-Bara bin Azib anasema, kana ashabu Muhammadin alayhi salatu wassalam idha kana ar-rajulu sa'iman fanama fahadhara al-iftar fanama qabla an yuftira. Bara ibn Azib anasema walikuwa maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam pindi anapokuwa mmoja wao amefunga, fahadhara al-iftar, kisha wakati wa kufuturu ukawadia ukafika, fanama kabla an yuftir, kisha yule ambaye anatakiwa kufuturu akalala kabla ya kufuturu. Bara ibn Azib anasema lam yaakul, mtu huyo ambaye amelala kabla ya kufuturu wakati huu wa usiku, lam yaakul lailatahu, hatokula usiku wake. Kwa maana maadamu amelala usiku wa kufunga hatoruhusiwa tena akiamka kula, hata kama hakufungua. Wa yaumahu, vile vile hatokula mchana wake, kwa maana pakipambazuka hatoruhusiwa kula hata yumsia, mpaka wakati wa jioni ufike, kwa maana uingie wakati wa kufuturu ndo ataruhusiwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili alikuwa ameliharamisha, kwa maana kuna baadhi ya nyakati za usiku ilikuwa mtu anapolala kisha akiamka hairuhusiwi yeye tena kula, hata kama hakufungua, anatakiwa aunganishe kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupatikana uzito kwa maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam akaliamrisha jambo hili, kwa maana hata kama ukilala na usiku mzima yafaa wewe kula na kunywa. Qala wal amru bil akli washurbi jaa fil Qur'ani fi maqamain. Sheikh anasema na jambo la kula na kunywa, jambo hili limekuja katika Qur'ani katika visimamo viwili, fil manzilatayn, katika manzila mbili. Ahaduhuma, manzila ya kwanza, fi maqamin amin, limekuja katika kisimamo cha ujumla, katika manzila ya ujumla, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo la kula na kunywa kwa ujumla. Fi surati al-A'raf, jambo hili limekuja katika suratul A'raf. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha na kusema wakulu washrabu wala tusrifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, wala tusrifu, wala msifanye israfu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameamrisha jambo la kula na kunywa, hajataja ni eneo gani, ameamrisha tu, sawa ni mchana sawa ni usiku. Allah ameamrisha jambo la kula na kunywa.
Ni mojawapo ya sehemu ambazo sheria ya Uislamu imetilia umuhimu jambo la kula na kunywa, lakini biduni al-israf, bila ya kufanya israfu. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha jambo la kula na kunywa, kwa maana sio khiari, ni wajibu. Wal akhar, na kisimamo kingine au manzila nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kula na kunywa, fi maqamin khas, katika kisimamo maalum, fi surati al-Baqara, katika suratul Baqara, fi qawlihi, katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr, mpaka iwapambaukieni nyinyi weupe wa mchana kutokana na weupe wa usiku katika wakati wa alfajiri. Hii ni sehemu ya pili ambayo katika Qur'ani jambo la maamrisho ya kula na kunywa limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kinyume na maeneo haya hakuna sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala au sheria ya Uislamu imetilia umuhimu jambo la kula na kunywa. Hapa kuna faida moja inayohusiana na mambo ya kula na kunywa katika mwezi huu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema na kuamrisha, wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytul aswad min al fajr, mpaka itupambaukie sisi alfajiri ya ukweli au alfajiri ya pili. Wanachuoni wanataja faida, ma hukmu man akala au man ata ba'dha mufattirat wa huwa shakun fi tulu'i alfajr athani, ni nini hukumu ya yule ambaye ataendea baadhi ya vifunguzi hali ya kuwa anashaka kwamba alfajiri ya pili haijachomoza, hana uhakika kwamba je, alfajiri imechomoza au haijachomoza. Wanachuoni wanataja masala haya katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wakifungamanisha masala haya na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta yatabayyana lakum, kwamba Allah ametuambia tule na tunywe, ametuamrisha kwamba tunatakiwa tule na tunywe mpaka tupambaukiwe na alfajiri. Mpaka tutakapopambaukiwa na alfajiri, basi hapo ndio utakuwa ukomo wetu wa kula na kunywa. Je, ni ipi hukumu ya yule ambaye ameyaendea baadhi ya vifunguzi, kwa maana mathalan amekula au amekunywa au amefanya jimaa na mkewe, hali ya kuwa anashaka, je, alfajiri imepambazuka au imechomoza au haijachomoza? Jumhurul ulama, wengi katika wanachuoni wa madhehebu manne, madhehebu ya Imamu Shafi, Imam Malik na vile vile Imam Ahmad na Imamu Abu Hanifa, wao wanaona kwamba yule ambaye atakuwa anashaka katika kuchomoza wakati wa alfajiri ya pili na akaendea baadhi ya vifunguzi, falaysa alayhi shay'un, mtu huyu hatakuwa hana juu yake chochote. Wa sawmuhu sahihun, bali funga yake itakuwa ni sahihi. Wala qadhaa alayhi, wala hatolipa. Yani mathalan mtu yuko porini katika mwezi wa Ramadhani, ikafika wakati wa kula daku, akala daku, lakini akiwa katikati wa mlo wake akawa anashaka, je, alfajiri imechomoza au bado? Mtu huyu wanachuoni wanasema kwamba ikiwa ataendelea kula na hali ya kuwa anashaka, somu yake ni sahihi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwamba tutajizuia kula na kunywa hata yatabayana, mpaka itubainikie, ibainike weupe wa mchana kutokana na weupe wa usiku. Kwa maana ukiwa na shaka bado utakuwa hujapambaukiwa wewe. Na wanachuoni wanasema al-aslu fi hadhihi al-mas'ala Baqa'ul layl. Mtu mwenye hali hii, asili katika masala haya ni kubakia usiku. Washaku la yarfa'u al-yaqin, na shaka huwa haiondoi yaqini. Yani huwezi ukasema kwamba mimi nina yakini kwamba alfajiri imeshaingia hali ya kuwa una shaka. Yani maadamu una shaka, basi alfajiri itakuwa bado haijaingia. Hii ni moja ya hoja ambayo wanachuoni jumhurul ulama wanaitaja, na hoja nyingine insha Allah tutazitaja kesho. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.